Na ndio faida ya mikusanyiko kama hii. Maulidi haya yana nguzo zake, na wenyewe wanataja nguzo nne. Nguzo ya kwanza ya maulidi ni ile sera yenyewe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasikia kama hivyo milango hii inataja historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bahati mbaya tunaisoma Kiarabu peke yake, na ni wachache miongoni tuliokuwa hapa wanajua inasema nini. Lakini miongoni mwa nguzo za maulidi kwa nani huyo? Mwambieni bwana. Mungu amjalia sauti yake inatoka kushinda hizi spika. Hadi mtu akiwa nyumbani anaongea na ule mwenzio inakuwaje? Mungu amjalie. Miongoni mwa nguzo za maulidi wenyewe wanaita zina, mapambo. Sote hapa tumekuja tumepambika, tumetafuta makoti mazuri, vizibao. Muona alipotoka baba yetu Sheikh Hamisi bin Saad, kesho ile, na tunavyotakiwa tuje maulidini tujifanye kujipamba. Hapa kwenye tulipokaa wala huwezi kujua ni pale tunapopita kila siku. Hii inaitwa Mandazi Road. Ukipita mchana si kwamba sole inachafuka hivi, lakini angalia palipopambika leo, huwezi kujua. Miongoni mwa mapambo ya maulidi zile sauti nzuri tunazosikia. Umesikia kasida hapa Nagma Hayati kachanganywa changanywa, wakati nakuja nimewasikia Anuari wamekamata aje ni mwanzo mwisho. Kasida iliyomalizika sasa hivi sita, si ndio hivyo? Lazima ipambe ile kusoma tu kasida kwa sauti isiyojulikana na iharibu maulidi. Mwenyezi Mungu awajaze kheri wote waliosoma kasida leo, wallahi hakuna mshindi. Mambo mazuri, na hivi ndio inavyotakiwa. Mwenyewe huyo tulimkusanyikia anasema idha kunta fi amri fakun fi, ukiwa katika jambo basi kuwa katika jambo lile serious. Inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Mungu anapenda mmoja wenu akifanya jambo alifanye vizuri kwa ustadi wa hali ya juu. Wenyewe tunaotakiwa na Mtume tufanye mambo yetu, chochote usifanye wewe, fanya fanya. Tumsali Mtume Muhammad. Kwa hiyo watu wa madrasa wameipamba hii nguzo ya zina, wameipamba vizuri sana, na waliosoma milango Sheikh Adam amemaliza pale kusoma mlango sasa hivi na bayatu mukhtalifa na vionjo vionjo ndani rasia na kuendelea. Nimekusikia kwa fujo kubwa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Lakini miongoni mwa nguzo za maulidi wanasema hadaful maulid, hadaful, lengo la maulidi. Hayo yote ni mapitio, mnakwenda kwenye lengo. Lengo ni haya mawaidha, ndio lengo la maulidi. Humo mote tunapitia tu, kama vile unakwenda Morogoro unajikuta uko Manzese, Ubungo, Kimara, Mbezi, Kiluvya, Kibaha, Mlandizi, Chalinze, Morogoro. Sasa yale yote yaliyofanyika hapa, hata ule ubaba wenyewe ni mapitio pitio tu na kutunzana, lakini tunakwenda kwenye nini? Kwenye mawaidha. Maal asafi shadid, Allahumma salli ala Muhammad. Maal asafi shadid, nguzo hizi sasa hazijulikani sana, inaonekana mawaidha ni kionjo tu, lakini maulidi ni zile kaswida. La, mawaidha sio kionjo, mawaidha ndio lengo la mkusanyiko wa maulidi.
Kisha nguzo ya nne na ya mwisho wanaita faidatul maulidi. Faidatul, yani faida ya maulidi. Tushakwenda kwenye yote mpaka tumeingia katika malengo. Sasa tunapata faida ya maulidi. Faida ya maulidi nini? Ni ile dua, Allahumma ya basit al-yadaini fil atiya, teremka mpaka mwisho. Hiyo wenyewe wanaita ndio faidatul maulid, yani faida, conclusion ya yote hapo ni ile dua kubwa. Nini maana yake? Tukiinuka pale kwa dua ile ya Said Jaafar na ipitieni, hakuna maeneo ya mwanadamu anayohitaji ambayo kuyagusa mle. Ni dua ya ajabu sana, kabisa kila kitu, kila nukta ambayo ukikaa ukawaza kwamba mimi na tatizo hili, yule bwana ameigusa. Japokuwa sasa hivi watu wanasema muongo, haiwezekani. Yule alikuwa mwanachuoni mkubwa, rudini basi kwanza katika historia yake, na amezikwa Baqiul Gharqad. Tukisema Baqi unajulikana, Sheikh Hussein, sio hivyo? Sayyidina Jaafar al-Barzanji amezikwa Baqiul Gharqad Madina, pale pale kiwanja walichozikwa maswahaba. Mimi na wewe baba zetu wanazikwa Migombani au wanazikwa mjini, mara barabara inapita wanafukuliwa, kichwa kinazikwa Manzese, mguu unakuja Msasani, yule Baqiul Gharqad. Au wakina Ustadh Rashid wakiwa wakikaa bungeni wanapitishaga miswada ya kimaendeleo, basi ghafla pitisha soko pale. Hivi kuna kule Kunduchi kwako kuna habari ya makaburi yaondoke, na kwa Kunduchi wako simepitisha yaondoke, tunakuja nini? Mali asili, wanataka kulipa ng'ombe pale, mbuzi pale, binadamu fanya Baqiul Gharqad itokee hivi. Sitaki kusema sitaki kusema, nitasema maneno yaliyosemwa kule yanatosha sana, kwa sababu yametuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nayakumbuka yote aliyosema. Nimegundua kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maneno haya aliyosema huku, alipoanza tu kutangaza dawa yake alipata wapinzani. Ushajiuliza, alipata wapinzani, kitu kilichompelekea miaka mitatu walifanya kazi ya dawa siri na watu wachache, na markazi ilikuwa Darul Arqam ibn Arqam, kijichumba tu wanakaa ndani watu wamezidi mle ndani, watu wanne watano sita, tu walikuwa wanakaa mpaka 40 wanazungumza mambo ya Mungu nje ya kutokea. Nimegundua kwa nini mmoja katika wanachuoni wa mambo ya lugha anasema, waman yasdaa bihaqin fahuwa fardun fi zamani, waman yasdaa bihaqin fahuwa fardun fi zamani, mwenye kuwasimamishia watu haki ni mtu mwenye kutengwa katika zama zozote. Ukitaka huku Msasani ukatalike, simama na mambo ya haki yatoke katika kinywa chako, utawaudhi watu, watimua. Na sometimes watakutafutia miungo muhimu wa kuue kabisa. Ukiona unajitokeza na maneno fulani unapigiwa makofi, inawezekana sehemu kubwa sana hiyo sio haki. Kawaida ya haki inaumaga, kwa sababu haki inakung'oa pahala inakupeleka pahala kwingine, na mwanadamu siku zote ana mazoea ya pale alipo. Sheikh Yakubu huyu tangu mimi mdogo nilikuwa nakuja kusoma Msasani miaka ya 70 katikati mpaka 80 nikaondoka. Yuko huku huku. Siku kumwambia bwana kuondoka sasa, hamia Magomeni, umemtia tabu kubwa. Nasikia. Kwa sababu amesha establish huku kuishi. Kawaida mwanadamu anazoea. Ndio ile imesema katika Qur'an. Mungu ametumia neno al-amani, laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahli alkitabi.
Katika Qur'an ipo ushasinga hiyo mazoea. Kuna bwana mmoja alikuwa anaota ndoto za ajabu ajabu. Mmoja akamfuata shekhe, akamwambia, "Shekhe, leo bwana nimeota mimi napanda mbinguni bila ngazi." Akamwambia, innaka rajulun fika amani, wewe mtu wa kutamani tamani na kuzoea zoea. Wewe ndege mwenyewe sikupanda bila mbawa, wewe nani kupanda bila ngazi? Sasa narudi kule, nikaelewa kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzuia hapo na kaa chini. Sasa kwa nini sallallahu alaihi wasallam hakutakiwa alipotoka? Anatajwa, sisi tunaona, mbona nimeanzisha neno. Mmoja katika wanachuoni anasema kamulat mahasinuhu walau ahada sama sana lilbadri inda tamamihi lam yusaf, yani mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikamilika. Sawa, yale mazuri yake yaliyokamilika ingekuwa yanapewa mwezi wakati ule umetimia, basi mwezi kama ule hauwezi tena ukapatwa. Nafika wakati mwezi unapatwa au mwezi umeshikwa, yale mazuri ya Mtume yangepachikwa kwenye mwezi, tusingesikia historia kwamba leo mwezi umefanya. Tumswalie Mtume Muhammad jinsi alivyokamilika. Akasema wala tafannuni wasifihi birasuli, pamoja na kutofautiana fani mbalimbali za wenye kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumsifu, yafna zamani, ulimwengu utakwisha na zama zake, wafihi lam yusaf, na kwa Mtume hapajasifiwa. Sasa mtu mwenye sifa kama hiyo akitoka mbele za watu, mbona anatimuliwa? Jiulize. Mwingine akasema innama mathalu sifatika linnasi kama mathala nujuma almau. Hapo kuna takdimu ya taakhiri hapo, kuna sheria wanajua mambo yako ya tusomeni Innama mathalu sifatika linnasi kama mathala nujuma almau. Mshasikia mtu mmoja kama mathala nujumu alma. Anaitwa Sheikh Kocha. Leo basi. Tuje. Tumeelewana? Sifa za Mtume wanasema wale msifia wote sallallahu alaihi wasallam walijaribu tu, yani hawakufikia, kama vile maji yanavyoisifu mbingu yenye nyota. Yani ukichukua chombo hivi ukakijaza maji usiku kama hivi ukakiweka hapo, zile nyota zote unaziona ziko kwenye ndio nyota zenyewe zile. Sasa mfano ule wa maji kutuongopea kwamba mbingu imeingia mle, ndio kama anavyotuongopea wenye kusifu kumsifu Mtume. Bwana mkubwa katika uli dahuna, au sio? Sawa sawa. Kaifataka hii hapa hamzia ipo hiyo. Bwana mmoja alitamani kutaka kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kalamu na karatasi. Basi kila anachotaka kuandika anakuta kuna mtu mwenzewe akiandika vizuri, tena kwa fasaha dhahir, hakuna tanafu kalimati wala tanafu huruf, hakuna vitu hivyo, fasaha imetulia. Akitaka kutaja mfano nywele za Mtume, anakuta mtu kasema laka sha'run mudaadun bisawadi, nywele zile. Ngoja nieleze jicho la Mtume, anakuta mtu kasema laka ainun mukahalun la bikuhli,
Salatu Muhammad.
kwamba wewe Mtume una jicho linawanja, lakini sio kwa wanja wa kijiti unauzwa barabarani. Wajabinun yazulu minhu dhalam, na una uso jabini, una uso, paji la uso, yazulu minhu dhalam, kiza chenyewe automatically ukitokea wewe kinaondoka, hakuwa na haja ya tochi. Ndivyo alivyokuwa hadithi sahihi. Hapa zima taa zote, akija Mtume hapa panawaka, sio mimi na wewe tukiingia ndo taa zinazimika. Tumswalie Mtume. Alikuwa na sifa nyingi nzuri. Sasa unajiuliza, mbona sifa hizi zote alipotoka uwanjani, asante sana, Mbona alikuwa akitoka uwanjani na dawa yake watu wanamtimua? Jiulize kwa nini? Jawabu ni waman yas'a bihaqi fa huwa fardun fi zaman. Alitoka na haki, alitoka.